Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo ya muhimu ya kufanya baada ya kusalitiwa au baada ya kuachwa. Tunajua asilimia kubwa ya watu walifungua mioyo kwa watu ambao waliwaamini sana, na mwisho wa siku wale watu wakawaumiza. Na isitoshe unakuta labda mtu alimpenda mtu fulani, alimpenda binti fulani, au binti fulani alimpenda kaka fulani, na mwisho wa siku unakuta anaachwa, na baada ya muda mfupi anasikia yule mtu aliyomwacha anatoka na mtu mwingine. Anaweza kuona post Instagram, post Facebook, Twitter, Instagram na social media mbalimbali. Labda anamuona yule mtu ambaye alikuwa akitoka naye kwenye mahusiano au akiwa naye kwenye mahusiano anatoka na mtu mwingine. Na hili jambo limekuwa likiwafanya watu wengi wakiishi kwenye stress. Kuna watu wengine hadi wanashindwa kula, wanalia, wanashindwa, wanalia usiku kucha, anashindwa kufanya kazi, anashindwa kufanya shughuli za maendeleo kwa sababu ya kuumizwa. Kwa siku leo tutakwenda kuangalia vitu vya msingi ambavyo unaweza ukavifanya baada ya kugundua umeachwa au umesalitiwa. Ni vitu gani ambavyo vya msingi ambavyo unaweza ukavifanya? Kabla tujaendelea na mada yetu ya leo, ningependa kukukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu na updates mbalimbali tunazozirusha kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo zuri sana ambalo litakusaidia. Tuna moja kwa moja tukaangalie mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyafanya baada ya kusalitiwa au baada ya kuachwa. Unakuta kuna watu ulimpenda, unakuta kuna mwingine alimpenda mtu akatoa muda kwake, akampa mtu yule muda, akamwamini sana. Tunasema kitaalam, tunasema kiwango cha kumpenda mtu ikitokea kukuumiza itakuwa ni sawasawa na kiwango cha maumivu. Kwa kile kiasi ambacho pia umempenda mtu ikitokea akakuumiza, maumivu ya kile kiwango ulichokuwa umempenda yatakuwa ni the same na utakavyoumia. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia vitu gani ambavyo unavifanya, unavyotakiwa kuvifanya baada ya kuumizwa au baada ya kuachwa na mtu ambaye ulimpenda, ukamwamini, yamkini ulimpa na muda. Watu wengi wamekuwa wakiumizwa na watu ambao waliwapenda, wakawatrust, wakaweka 100% kwao, na mwisho wa siku wale watu wakawageuka, wakawaumiza. Na hii hali unakuta mtu mwingine na kuna kisa fulani cha binti fulani nilikutana naye, akaniambia alimpenda kijana, akajitoa kwake sana na alimwamini sana yule kijana, akaamini kuwa hawezi akamgeuka. Lakini mwisho wa siku yule kijana alimgeuka na akaanza kutoka na mtu mwingine, na huyu binti akiwa anajua, na yule kijana alimwambia kabisa, mimi nimeamua kutoka na mtu fulani. Sasa ile hali ilimfanya yule binti apitie kwenye wakati mgumu. Ilimfanya yule binti apitie kwenye wakati mgumu, akawa hali, akawa anaona anaumwa, yani chakula hana, hakina ladha, na nyumbani kwao ikabidi wamchukue, wampeleke kuombewa, wampeleke kusomewa dua, lakini yeye akawa asikii, yani anaumia, yani kwa mtu ambaye alikuwa ameshampenda akajitoa sana kwa yule binti, akawa anaamini kwamba siku moja tutakuja kuolewa na yule kaka, lakini mwisho wa siku yule kaka akaamua kubadilika. Vipo visa vingi, vipo visa na visanga vingi sana, na mwingine unakuta amempenda binti, amempenda. Nimekutana na hii pia kikisa cha binti ambaye, kijana ambaye alikuwa amempenda binti fulani, akawa amempenda sana na kumwamini, na wakawa kwenye mchakato wa kuja kuoana, wako kwenye mchakato wa kuja kuoana, wameplani na kwamba watakuja kuoana, wakaweka mipango vizuri, lakini mwisho wa siku yule binti akamsaliti, akatoka na mwanaume mwingine, akaenda kulala na mwanaume mwingine, akawa amemwacha huyo mtu mwingine. Na baada ya jambo hili kujua huyu mwanaume, ilimuumiza sana, ilimfanya akapitia kwenye wakati mmoja mgumu mno, akamfanya akaumia sana, akajiona na kwamba hawezi kupata mtu mwingine. Sasa kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ni vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa kuvifanya baada ya kuachwa au baada ya kugundua kuwa umesalitiwa. Unajua watu wengi wanaumia sana, mtu hali analia, mtu anaona dunia imeisha, afanye shughuli za maendeleo, anaona kabisa ndio imefika mwisho wa hatima yake. Lakini nataka nikwambie, kuachwa au kusalitiwa Haimaanishi na kwamba ndio mwisho wa maisha yako, haimaanishi na kwamba hautapata mtu mwingine. Yani kweli ulimwamini mtu huyo, ukaamini kabisa na unaamini, unakuta labda na mitazamo ile ya kusema kana kwamba hauwezi kumpata mtu wa namna hiyo. Nataka nikwambie kitu. Jambo la kwanza baada ya kuona mtu ambaye ulikuwa unampenda ukainvest muda kwake amekuacha, baada ya kuona, hata kama ulikuwa unampenda kiasi gani, mwache aende, mwache aende. Unatakiwa ukifanya jambo la kwanza, kubaliana na matokeo. Hili ni jambo la msingi sana, na kwenye eneo hili asilimia kubwa ya watu hawataki kukubaliana na matokeo, hawataki kuamini kuwa wameachwa. Unaweza kukuta mtu haamini kabisa, anasema haiwezekani, mimi siamini kama ameniacha, siamini, siamini kama ameniacha. Kwa hiyo hili jambo la msingi sana ambalo ukitaka yani ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kubaliana na matokeo, acha kujiumiza na mawazo. Kubaliana na matokeo, usianze kujiumiza na mawazo, unashindwa kula, mpaka mwingine anapata vidonda vya tumbo kwa sababu ya mawazo. Anashindwa kula kwa sababu haamini kwamba hivi ni kweli fulani ameniacha, hivi ni kweli fulani ndio huyu mwenyewe kweli kabisa. Ya pili unaweza ukachukua simu unampigia, unakuta mwingine anakublock, unakuta kakublock kabisa kwenye kakublock kabisa. Mwingine unakuta unamtafuta kabisa lakini unakuta ameshakublock. Mwingine unakuta, kwa hiyo unajikuta wewe unakuwa kwenye tension ya mawazo mazito sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, kubaliana na matokeo. Kama amekuacha mwache basi, kubaliana na matokeo, amini kwa tayari imeshatokea hivyo. Acha kwanza kujiuliza maswali, hivi inakuwaje? Hivi kweli ameniacha? Hivi kweli amefanya hivyo? Hapana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kubaliana na matokeo, kubaliana na matokeo kuwa ameshaenda, kubaliana na matokeo. Unajua kuna muda Mungu anakuepusha na matatizo na majanga. Kuna muda unaweza kuona jambo limetokea, kumbe Mungu anakuepusha na matatizo na majanga, anakuepusha. Hebu jaribu kuwaza kama ameweza kukusaliti mkiwa mko kwenye uchumba, mko kwenye urafiki, mko kwenye uchumba stage ya kwanza, akaweza kwenda kulala na mwanaume mwingine au akaweza kuruhusu mwanaume mwingine akaja akalala chumbani. Je, mkiingia kwenye ndoa maana yake anaweza akafanya zaidi ya hicho kitu ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo kama mtu ameweza kukusaliti mwanzoni, kuna haja gani ya kuumia? Kuna haja gani ya wewe kushindwa kukosa usingizi, haulali, unashindwa kula kabisa? Lakini mwenzako wakati unashindwa kula, mwenzako anakula kule, mwenzako anabadilisha viwanja, mwenzako anabadilisha chakula, mwenzako anabadilisha, anaenjoy. Wewe wakati huko unateseka, lakini mwenzako wakati huo ana enjoy maisha. Kwa kuna haja gani ya wewe kuruhusu mawazo ukaanza kujiumiza na mawazo? Hebu acha kujiumiza mawazo. Unaweza ukajiuliza kama ameweza kufanya hivyo kwenye uchumba, kwenye urafiki akaweza kukusaliti, je, kwenye ndoa itakuwaje? Unaweza ukapata majibu. Unajua, nataka nikwambie kitu rafiki yangu ambao yamkini umekutana na janga la namna hii. Mtu wa namna hiyo kama ameweza kusaliti mwanzoni, ameweza kusaliti kwenye uchumba, maana yake hata kwenye ndoa angeweza kukuumiza zaidi ya maumivu haya ambayo amekuachia. Tunasema ni heri uchukue maamuzi magumu ambayo yatakupa maumivu ya muda mfupi na recovery ya muda mfupi kuliko kutokuchukua maamuzi magumu ambayo yatakuja kukupa maumivu ya muda mrefu na yatakayokutesa. Kwa hiyo jambo la kwanza, kubaliana na matokeo, kubaliana kuwa tayari ameshakuacha, tayari ameshaenda, kubaliana na matokeo. Lakini pia jambo la pili, chukua hatua nyingine. Naposema kwenye kuchukua hatua nyingine hapa, usijione wewe ni kichaa, usijione kuwa huwezi kumpata mtu mwingine, usijione kwamba huwezi kumpata mtu mwingine, usijione kuwa watu wameisha duniani, au usione kwamba alikuwa yuko peke yake tu mtu kama huyo. No, chukua hatua. Ukishakubaliana na matokeo, chukua hatua kusonga mbele. Ukifanya hivi, mambo haya yatakusaidia sana. Haya ni mambo ya msingi sana ya mwanzo kabisa baada ya kuacha. Kubaliana na matokeo kuwa ameshaenda. Lakini jambo la pili, chukua hatua nyingine. Usijione wewe ni kichaa, usione kana kwamba huwezi kumpata mtu mwingine. Una uwezo kabisa kumpata mtu mwingine. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia unaweza kutuambia hapo kwenye comment section umejifunza jambo gani. Lakini pia kama bado hauja subscribe, ningependa kukumbusha unaweza kusubscribe kisha kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata updates na mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa.